Anasema na sasa asije akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Mwanzo 3 mstari wa 22, akala akaishi milele. Kitabu cha mti wa uzima uko duniani. Haleluya!
Amen.
Asije akatwaa tunda la mti wa uzima akala akaishi milele. Nimewahubiria watoto wangu, nimesema nataka tuutafute huo mti wa uzima uko wapi, na baadaye tukaja kuona kwenye maandiko haya haya ule mti wa uzima uko katika ibada zilizojaa kuomba kwingi, ambako ndo namba moja ya unyenyekevu. Ibada ambazo unajitenga na namna yote ya kuzurura. Kila baada ya kazi unaenda kwenye ibada kusema, Mungu asante kwa afya ulionipa, asante kwa uhai ulionipa, na ninaomba unijalie hekima na maarifa, uniongoze katika njia zangu zote. Tukaja kutambua ya kwamba ile ndo moja ya njia ya kuelekea mti wa uzima.